Tokea Sayuni sheria yako imetolewa, na katika hekalu neno lako limetoka. Tangu zamani hata sasa unabaki kuwa Mungu. Taifa lako jioni hii tumenyenyekea chini ya msalaba uletao neema, ili tuweze kusikia mausia toka mbingu. Tawala akili zetu na roho zetu, ukizielekeza kusikiliza yale ambayo mbingu imeandaa kwa ajili yetu jioni ya leo. Tunakwenda kunyamazisha kila roho isiyokiri Kristo kuwa ni Bwana mahali hapa. Tunakwenda kuweka roho zote zinyenyekezwe katika kutii Kristo, ili Kristo ainuliwe na Mungu atukuzwe. Roho Mtakatifu akifanya huduma kwa kila nafsi iliyoko mahali hapa kwa ajili ya utukufu wa mbingu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ni Amos Omari Isugu. Mimi ni mhubiri wa habari njema ya wokovu, habari ya msalaba. Kwa kanisa kuna nafasi watu wanasema ninasoma, lakini huku kwetu tunasema nashiriki katika kanisa la Methodiste Huru. Sasa hivi siko hapa, naishi Burundi na ni huko ambako familia ipo. Nahudumia mahali popote ambapo nimepewa mlango. Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama jioni ya leo kama mhubiri wa habari njema. Sikuja nishuhudie wala nihubiri kwa kiumbe kinachoitwa mbondo. Hapa ninahubiri watakatifu wa Mungu walioko katika eneo hili ambalo mnaita ni eneo lenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu atakayeingia mbinguni akiwa na kitambulisho cha Ubembe. Wapendwa, kuna mitego ambayo itawanasa walio wengi wakifikiri wamepata, kumbe wamepatikana. Hata kama tungekuwa na ahadi za Mungu kiasi gani, isingekuwa chanzo cha kujitukuza, isingekuwa chanzo cha kujifanya kuwa bora kuliko wengine. Tuko katika agano jipya, ni agano la msalaba, agano la wokovu. Chini ya msalaba wa Yesu, Yesu amealika mataifa, lugha, rangi na kabila. Bwana Yesu asifiwe. Tukianza kujichagulia huduma, tukianza kujichagulia maibada na wengine tunawaweka kando, hawatakuja. Kile kitu ambacho Mungu alitarajia atupatie kama kichwa, tunaanza kuweka mguu pembeni, utatembea na nini? Ukipewa huduma ya Mungu ya kuongoza ulimwengu, hautaiweza peke yako. Bongo. Lazima huduma za Mungu zilizoanzishwa mahali pengine. Roho Mtakatifu alitenda kazi katika miji ya Ulaya, alitenda kazi Yerusalemu, alitenda kazi Marekani, akatenda kazi Europe na mahali pengine. Kazi ya Mungu haikuwake kipande, hii inaachia hii na hii inaanza kivyake. Hatutapata neema ya uamsho tukifikiri kwamba sisi wenyewe tutajianzisha vyetu. Mungu ni Mungu ambaye anajiunganisha kwa kila tabaka. Ndio maana katika kipindi cha Musa alitawala akatenda na Mungu Baba. Katika kipindi cha neema Yesu akaja. Yesu hakupinga Torati, Yesu hakupinga sheria, alikuja kuikamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Sababu mambo ya Torati yalikuwa uvuli wa yale mambo ambayo ni mambo yatakayokuja katika neema ya Yesu. Ndio maana manabii wa kale walitazamia kupata ile neema, kusikia haya ambayo tunasikia, kuona haya ambayo tunayaona sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili tupate neema ya Mungu lazima tujiunge na watu wengine. Bwana tusaidie sana. Utapewa uongoze msafara, lakini utatembea na watu wengine. Bwana Yesu atusaidie. Kuna watu ambao leo wana elimu, wana ujuzi, wanaweza kusaidia hata mikutano. Hapa tukisema mtu mmoja tupatie dola 5,000 za mchango, hazitakuwa na wengine kesho watakuja. Lakini kuna makabila, kuna watu wanaweza kutoa hata dola 10,000, anasema hili eneo nitaliboresha zaidi, Nitaalika watu na mabasi waje watoke katika nchi zingine waje washiriki mkutano wa Ubembe Conference. Lakini tukianza kuwabagua, tukianza kuambia hapana, hii ni yetu, hii ni yetu, ya ulimwengu utaiweza peke yako. Neno letu la leo ni tofauti kati ya kushukuru, kusifu na kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Aliyetangulia katika hii somo pengine hakufikisha kukomboroza. Mimi kama nijaye nyuma yake na kuja ile yale masuke ambayo hakuyagusa niweze kuyagusa ili kusaidia jioni ya leo. Sema amen. Neno letu katika, sitaingia kule ku Zaburi ya 114, lakini naanza Zaburi ya 195. Inasema hivi: njoni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu. Tuje mbele zake kwa shukurani, tumfanyie shangwe kwa zaburi. Kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu na mfalme mkuu juu ya miungu yote. Mikononi mwake zimo bonde za dunia, hata vilele vya milima ni vyake. Bahari ni yake, ndiye aliyeifanya, na mikono yake iliumba nchi. Sita, njoni tuabudu, tusifu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba, kwa maana ndiye Mungu wetu na sisi tu watu wa malisho yake. Amina. Ukiangalia hili andiko limebeba mafungu matatu. Limebeba shukurani, limebeba sifa, limebeba maabudu. Na haya mambo tulizungumza kwamba Mungu ni roho, na wakati tunapopatia Mungu huduma za kiroho ni huduma zinazompa sifa, ni huduma zinazomtukuza Mungu. Na katika huduma ambazo zinamtukuza Mungu ni kama vile tulisema kwa mwanadamu ana nafsi, na malisho ya nafsi ni heshima, malisho ya nafsi ni sifa. Ndio maana unapompatia mtu zawadi, unapokuwa mtu ukimpatia benye anamuona unamshusha, anasema mimi njoo kupatia benye. Hawa watoto amkwaki na adabu, eh? Ndio utakuta walimu wengi hapa, hata kama hakupokea, hata kama hana pesa, ile heshima, unakuja mbele zake, hey, bonjour monsieur. Ah, anasikia furaha sana. Mwalimu kilato imeshatoboka, lakini vitu vinavyomfanya kuwa siku zote ni mpya ni heshima anayoipewa. Bwana Yesu asifiwe. Heshima. Wakati wanawake mnashindwa kitu gani cha kupatia mme wako, sio ugali tu. Mme anahitaji la kiakili ambalo ni kutamaniwa, ni kupandishwa viwango ambavyo anastahili. Bwana aturumie sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kama hatujagundua hilo, kuna mtu ukimpatia vitu hata kama ni mali ya kiasi gani, lakini haukugusa heshima yake, unapata shida. Kuna watumishi wengine haukumuita reverend, unapata shida. Nilisalimia mtu mmoja pastor mwenye ashabarikiwa mara ya pili, akaniambia, kijana, wewe haujui kama mimi nishabarikiwa safari ya pili, haujui kama niko reverend. Kwa hiyo yeye ili ijulikane ni mpastori wa kiwango kingine, uende kwa ile heshima yake, mwangalie ana nini hapa, na ukamsalimu kwa ile sifa, pale mtaenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kumsalimia eveke fulani, monseigneur, unaenda tu hey, jambo mtumishi, jambo pastor, anasema huku kwenu naona watu yuko sawa kwa kina eh? Mwe mjue kama mimi nishakuwa bishop. Anataka apate lisho linalolingana na cheti na kiti anachokalia. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo sio vibaya. Kuna mara hilo nalo linahitajika, sababu anayetufundisha hayo ni Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye aliambia watu wamheshimu Mungu. Bwana asifiwe. Tumtukuze Mungu, tumuinue. Na katika hili kushukuru ambako tulisema siku iliyopita, kushukuru Ni kutendewa kwanza jambo. Hakuna kushukuru bila jambo ambalo limetendwa kabla. Tendo limetendewa, unalielewa. Usiende kushukuru kitu ambacho haukuelewa. Usiende kushukuru kitu ambacho haukujua. Usipojua kitu na thamani yake, usipokielewa, shukurani yako haitalingana na ile tendo ambalo umetendewa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja aliyekopa sarafu za pesa 50 na mwingine akakopa sarafu za pesa 500. Bwana akaja akawahurumia hawa wawili, akasema nimewasamehe madeni yenu. Yule aliyekopesha pesa ndogo na yule aliyekopesha pesa kubwa, ni yupi atakayekuwa na tafsiri ya shukrani iliyo juu zaidi? Niambieni. Uko na deni ya mtu $1,000, haulale usingizi. Uko na deni ya alimeti ya 200 francs, hawa hata kama akikuja 200 francs njoo nini? Kwanza akikuuliza mara nyingi unaweza kumwambia ewa nini 200 sitakulipaka. Lakini wa $1,000 unaweza kumwambia sitakulipa. Sasa usikie huko hapo tu aseme ile deni yako imefutwa, elfu tena usilipe. Expression yako ya shukrani itakuwaje? Italingana na kiwango cha ile deni ambayo ulikuwa nayo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na hilo linatufanya tunaweza kusema kwa maneno. Shukurani inaweza kutolewa kwa maneno. Oh, mtu atasema Bwana asante, huyu baba, huyu kaka amenitendea hiki, Mungu amubariki. Anatoa kwa maneno. Amena. Mwingine anasema maneno yangu haina kilo, niko na uwezo sana wa kuwaza kuliko wa kusema. Kuna watu wana nguvu za kuwaza, anachukua yale mawazo anayaweka kwenye karatasi, anaandika, anafanya utungo wa maneno, maneno mazito, maneno mazuri ya kushukuru, aseme kile ulichonitendea, anakiweka kwenye karatasi, anatafasiri kile alicho nacho cha shukurani, na anaweza kupea watu kwamba nendeni mkasome, nimefanya poeme, nimefanya sijui kama ni nini, sababu ya mtu fulani. Mnavifanyaka eh? Au kama baba yako unaenda kuandika barua, salamu zangu zikufikie mahali popote ulipo, ukitaka kujua hali yangu mimi mzima wa afya, ila hofu na shaka ni huko kwenu. Ni barua za zamani, mwe watoto mwezi weza kutunga hivi vile. Ni zamani walikuwa wanaandika. Sasa kumshukuru Mungu tunaweza pia kufanya utungo wa maneno mazuri, tukiyaelekeza hata kwa kanisa na tukiyaelekeza hata kama hakuna atakayesoma. Nimeandika composition yangu, nimeweka mkitabu, kama mtahimba, kama Mungu atasoma, lakini mimi ninashukuru kwa ule mtindo. Bwana asifiwe sana. Huko pia kushukuru kwa matendo. Nashukuru kwa matendo, ninaweza kuleta shukurani yangu ya matendo fulani. Mtu fulani amenitendea jambo nzuri, amenitendea kitu kizuri, huyo mtu sitamshukuru mikono mitupu, nitaenda mbele zake nikiwa na alama. Mwimbaji akasema, nitasimamaje mbele ya Mungu nisipokuwa hata na tunda moja mkononi? Bwana asifiwe. Mtu ambaye yuko na reconnaissance ndani yake anasema siwezi enda kwa mkwe, huyu mkwe wangu huyu anakuwa anatujali sana, hata aniuzishe hata kipande cha shamba cha mazao, niwe na kitu cha kwenda kuwasalimu kwa habari ya shukurani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna watu wengine wamekauka, hawana haya. Umetendea mtu leo, anabaki ule ule, umemtendea kesho, anabaki ule ule. Sifa na shukurani anazokupatia ni za 0.5 giga. Bwana tuhurumie. Ni ule ule mtu, mpaka mtu unashangaa, huyu mtu ni mtu wa tabia gani? Huyu amezaliwa wapi? Huyu ametoka wapi? Kiasi kwamba hajui, ahoni nilivyojinyima ili nimlishe. Nahitaji jioni ya leo yawepo mabadiliko, yawepo revolution katika tabia zetu za kushukuru wapendwa, na ajili ya kumshukuru Mungu. Iwe kasopo kuja katika nyumba ya Bwana tukiwa mikono mitupu. Tunapokuja mbele ya Bwana, hata kama ni vere moja ya unga ilibakia, hauna pesa, leta hiyo. Hata kama ni kuni ambayo ilogota, matendo makuu ya Mungu, leta kitu, usije mikono mitupu. Lakini mara nyingi tunaona watu ambao watoaki Walio wengi ni waombaji. Ukiona hapa kumakanzu sadaka zilizotatoka pale utashangaa. Sasa wewe unajua matendo makubwa ya Mungu, lakini kwa nini umefungwa kutokutimiza sadaka za shukurani kiwango cha kupendeza hata kikundi au kanisa linalokuongoza? Bwana aturumie sana. Bwana aturumie sana. Shukurani inaendana, hata mtu anaweza kuimba wimbo, unaingia katika sifa, lakini huko unashukuru. Mtu anaweza kuimba, niko napenda nishukuru. Sasa shida yetu ni gani? Mtu anaenda kushukuru, alitendewa matendo makubwa ya hapa, wimbo ataleta sasa ni wimbo ya kufa, wimbo ya kukilio. Sasa vitabu vimejaa nyimbo za sifa, nyimbo za shukurani. Kwa nini haukujifunza hata wimbo moja ambao utatafsiri shukurani yako kwa njia ya nyimbo? Bwana atusaidie sana. Na kuita pekua vitabu, na kuita jifunze nyimbo za sifa, nyimbo za maabudu, nyimbo za shukurani zimepangwa katika ukurasa mbalimbali. Uelewe hapa nitamsifu Mungu, hapa nitamshukuru Mungu, hapa nitaabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pili ni sifa. Tumeambiliwa habari za sifa. Sifa tofauti na kushukuru. Sifa zinagusa tabia au kalite za mtu fulani, zinagusa celebrite, jinsi mtu yuko celebre, zile sifa ambazo tunamjua mtu, huyu ni mwanamuziki mkubwa, huyu ni mshabiki mkubwa, nitamsifu kutokana na sifa zake anazozitenda katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ukiambia vijana wote wako hapa, nitajie hata majina 6, 7 ya mitume wa Yesu, wengi hawatajua. Lakini mwambie nitajie wachezaji 10 wa timu za Ulaya, atakwambia kwanza Chelsea ni njoo yangu, wanasema mie Barca njoo yangu. Huyo pengine hajui hata maandiko hapa. Niambie kitabu kimoja mu Biblia kenye tunaweza kukuta habari za neema, hajui. Lakini anajua kalendria ya michezo yote ya Barca, anajua Messi ni nani, anajua baba yake, anajua bibi yake, huyu anajua Ronaldo, anamtia mprofile, anamtia ku telefoni yake, anakamata effigie ya Barca, anaweka kubajaje, huyu anaweka kukinga, huyu anavijua kuliko baba yake. Bwana aturumie sana. Mtu anasifu vitu ambavyo havimjali. Unasifu Barca na unapigana hapa. Mie simu yangu hii mkitupiga utaichukua. Barca ni ya myomba yake. Utapigwa bure na unapoteza simu na ujinga, na utakufa na Barca ikujua. Haujui hata jina ya chef de quartier, haujui jina ya chef d'avenue, avenue yeko mwayo. Pengine hajui hata jina ya député hata moya mwenye biko naye. Jina ya rais wako muichi haujui, lakini unashabikia majina ya watu ambao hawatakupatia ni bombo, hawatakupatia ni sécurité. Uko mjinga. Bwana kurumie sana. Bwana aturumie sana. Bwana aturumie. Kwa hiyo Mungu anahitaji tumsifu, sababu yeye ni mwenye sifa. Tunaposema sifa za Mungu, tunagusa mchanganyiko wa sifa za Mungu Baba, wa sifa za Mungu Mwana na sifa za Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Na hizo sifa katika huo utatu, kila sifa zina spécialité yake na ziko katika huduma ambayo hicho kiungo cha utatu kinatenda kati yake na wanadamu. Ukienda kwa habari ya Roho Mtakatifu utasikia huduma za Roho. Yeye ni mwalimu, yeye ni msaidizi, yeye ni mshauri, yeye anatupatia nguvu, anatupatia matunda ya Roho, anatupatia vipawa vya Roho, anatupatia nguvu ya kutenda kazi ya Mungu. Yeye ni iko notre agence d'adoption, anasele, anaweka muhuri juu yetu. Hizo zote huduma ni sifa ambazo tunazipata katika umbo la Mwana, umbo la Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Na wakati tunaposifu Mungu ni kwa hizo sifa ambazo tutaenda kuangalia hizo sifa zinatendaje katika maisha yetu. Amena.
Amena. Shida ni kwamba hata hizo sifa wengine hawazijui. Sifa za mwana, sifa yake kuu, yeye wakati anaitwa Yesu, Yoshua, yeye ni mkombozi. Sifa ya ukombozi hiyo ina prime sifa zingine zote, ambaye alituokoa katika ulimwengu wa laana na kutuingiza katika neema ya ufalme wa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kitu cha ajabu ambacho sifa zetu za wokovu zinabidi kila siku tuziguse pale. Amena. Amena. Mtu mmoja asome Zaburi ya 47 mstari wa kwanza, mwingine asome 48 mstari wa kwanza. Twende mbio. Kabla haja asome 50 14 23. Unaandaa ngapi?
Zaburi 47.
Ngoja kwanza tusome hii ya 50. Ya 50 inasema hivi 14. Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri yako. Amena. 23 inasema hivi, atoaye dhabihu za shukurani ndiye anayemtukuza. Amena. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tunaambiwa tutoe nadhiri, mtolee Mungu nadhiri za shukurani. 23 inasema anayetoa hizo nadhiri za dhabihu za shukurani ndiye anayefanya nini? Anayetukuza Bwana. Sasa karaseti inasema nini?
Zaburi 47 mstari wa kwanza, tuanze hapo. Utawala wa Mungu juu ya mataifa. Enyi watu wote, pigeni makofi, mpigieni Mungu kelele kwa sauti ya shangwe. 2. Kwa kuwa Bwana aliye juu mwenye kuogofya ndiye mfalme mkuu juu ya dunia yote. 3.
Ndiye mwenye kufanya nini?
Ndiye mfalme mkuu juu ya dunia yote.
Pale kwa ya kwanza inasema nini?
Amen.
Pale kwa ya kwanza, rudilia tena.
Enyi watu wote, pigeni makofi,
Enyi watu wote, pigeni makofi,
mpigieni Mungu kelele kwa sauti ya shangwe.
mpigieni Mungu kelele kwa sauti ya pako makofi, pako kelele kwa sauti ya nini?
Ya shangwe. Ya shangwe.
Shangwe ni nini? Kumfanyia mtu shangwe maana yake nini? Furaha itamaanisha shangwe. Unaweza kufurahi na kufanya shangwe. Kushangilia. Kushangilia mtu ni kutokana na tabia na tendo ambalo amelitenda. Watu wanashangilia. Wachezaji wanaoingiza goli, washabiki wote na wenye kuwa kumanyumba kuma TV, utasikia mwingine yote imejaa shangwe. Wow! Watu wanapiga mikono, wamefanya shangwe sababu ya goli yenye iliingia tu hivi, lakini sababu ya mtu mwenye kuwa juu ya magoli, tuimbie Mungu shangwe. Na utakuta mara nyingi watu kama zaidi wanapanda ngazi za vyeo makanisani, neema ya kushangilia inapunguka, wanakuwa na hekima tofauti. Na kwa jina lake Yesu Bwana, hapa ni kushangwe. Benye watafundisha watu shangwe ni wachungaji. Ndio mnapaswa ambia watu jinsi watu wanakuwaka wanashangilia Mungu. Kama ni kucheza, wachungaji muwe kwa kipawa mbele, munashangilia. Tukishaona baba anashangilia, wao utafanya nini? Wao utabakia. Tunajinyima vitu vingi sababu wazazi wanajifunga. Nashangaa kuko watu kabla hawajabarikiwa kwa pastor walikuwa waimbaji wazuri, banaimba mpaka mkutano unabarikiwa, lakini walipoinuliwa katika uongozi, hekima ya uongozi kamiliki, vipawa na wakalala. Lakini wenzetu Ulaya, mpastori akigundua kama ana sifa Ana kipawa cha kuimba, kile ni mtego wake. Iko bishop mwimbaji, iko na korale kule, akikamata mikro iko na imba, wakati atagonga lile neno, ni mwamba, ni mshale. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Watu wanadamu lazima tutafute shangwe, tumwimbie Mungu shangwe, tumtukuze, tumuinue kwa kupiga mikono. Jeriko ilibomolewa kwa nini? Ilibomolewa kwa nini?
Kwa shangwe.
Sitagusa pale sababu vile ni vitu vyenye baraka zenye tutazipata za kusifu na kuabudu. Sasa acha niende mbio mbio kwenye nitagusa kabisa ni sifa, ni maabudu. Sifa zinajenga kwa vile Mungu alitenda. Hamruhusiwi hata saa moja hii kitu katika wakati tunasema sifa za Mungu. Karibira iko wapi?
Kamba.
Tengenezeni mbio. Niletee maji, ni profite na mimi kunywa maji. Mnafikiri hata kama imekatika hii sauti haiwezi sikilika tena vizuri sana. Nilikuwa nikisema sifa au kumsifu Mungu zinajengwa zaidi juu ya matendo, vile vitu ambavyo Mungu ametenda. Katika sifa za umungu kuna huduma za utendaji, na hizo ndizo watu wanaziona, wakiziona kwa macho, wakishangilia, wakitukuza.
Miguu ilikuwa trepia ilikuwa ishaanza niingilia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kuabudu hatuoni tu matendo. Kuabudu tunaona jinsi Mungu alivyo. Tunaelewana? Kuabudu kunaona jinsi Mungu alivyo. Mungu yuko namna gani? Mungu ni mkuu. Wakati mtu yuko na mkuu, kuko raporo ya mkuu na mdogo, na ile raporo ya mkuu na mdogo inafanya moyo kuwa na complex fulani, kuwa na uwajibikaji fulani. Uwajibikaji gani? Uwajibikaji wa kutetemeka na kuogopa. Wakikuita hapa, njoo usalimie rais. Rais yuko hapa, na wanakuita mtu mmoja mwemezi kule. Attitude yako itaonyesha tu huyu anaenda kwa mtu mwenye anazoea, huyu anaenda kwa mkubwa. Pengine banakuwa sasa atapotea njia, banakosa comportement. Uliitiwa na mkubwa, njoo hapa, unatetemeka, uko na hofu, nitajikomportea hii basi nikamate, uko na hofu. Lakini akikuita mtu mdogo, kwanza utaenda na kanyana. Mwe watoto wa Mwandiga iko sawa, mfundishio mzuri eh? Ndio mama, pia niko na habari yako. Wewe si ndio mtoto? Unapenda mimi nikuje kwenye huko? Wewe hauwezi nifuata hapa. Hapana, Mungu ndio alisema. Wakitiamo kachonga ka Mungu naweza sikia ya Mungu. Mtu aiwake. Jua niingiza kaukuu ndani ya yule mtoto, unasema lakini useme mbio mbio. Mwe mnasema kabongo sana mwe bana nabii mwe. Lakini anakuja, anasema hapa kuko neno la Mungu nitayu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Njoni tumwabudu Mungu. Alama ya kwanza ya kuabudu ni kushuka. Maandiko inasema ya Zaburi 95 mstari wa 6, tushujudu. Kitu cha kwanza kiko katika hali ya kupondeka, unashujudu. Kushujudu ni kuweka hapa, unainama, alama ya kusema mimi niko chini ya miguu yako. Amena, amena. Sasa hiyo huo unyofu katika makanisa yetu hatuna.
Watu wengine wanafikiri louange adoration wanafikiri ni kale kawimbo ka pole pole, ametenda maajabu nami siwe. Adoration haina rapport na kutia muziki ikuwe ya upole ama kuitia volume. Adoration iko mu état d'âme, iko mu roho, roho iliyopondeka. Na roho inapondeka kwa kitu gani? Kwanza conviction. Unakuta mtu yuko na adore ideolojia ya Lumumba. Watu yote wa zamani wenye balingiliwa balikuwa convaincu na ile ideolojia ya Lumumba. Bazee wote wakaanza kutia kakwafe kamoja hivi, anachanua nywele, anaacha kanzela hapa, aseme balumumbiste baba. Mtu anafika mkiwango cha kuvaa mawazo ya leader sababu ya conviction ya ideolojia yenye alipokea kwa ule mtu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu wanaanza kufanana na wabeba maono. Ukikuta mbeba maono wako alisha kuingilia sana. Niliona Kinshasa bajene ba mingi benye mkanisa ya Marcelo balingiliwa wakaadore mutu, na wanaanza vala makolo ma aseme hapa niko muritme, niko mu teni ya Marcelo. Leadership inawaingia kiasi bako convaincu, wamevunjika jinsi wanavyomuona, wanavutiwa na mahubiri yake. Bwana asifiwe. Ndio maana hata wale wengine wanaovutiwa na umbo, wanaovutiwa na uzuri wa wanawake, unakuta mwanamke yuko anapita, yo, uko natosha hata mate, ule mama, ule mama sana, geuka hivi, unafaa mlasa umwangalie. Kuko babiana hapa anashindwa kuaborde mwanamke, ataanzaje? Mwe watoto baima siku sijui mshakuwa mwanamke wanamfuataka tu hivi siku moja tu, ndio vinaanzia pale. Si walikuwa wanatuhangaisha. Ase unikute kwanza kule kumai. Unaenda kumai aseme nikifika pale ndio naanza sema maneno yangu. Unafika pale, utaanza ye? Hapana, pale mbele. Mnajikuta nafika kwa barabara, hadithi inaishia pale siku nyingine. Unakuta kiana yuko nazunguruka, aende tu aangalie kwa ule dada, hata kama bananika nguo yake, anaona niliona hata nguo, anafurahi. Sababu gani? Umbo ya ule dada inamulumiza, anaadore. Ile ndio niveau ya admiration. Mungu anapenda watu wanaomwadmire, na ile admiration haitakuya kama hatukulishwa maneno yake, hatukufundishwa Mungu jinsi alivyo. Hatutajua ukuu wa Mungu kama hatuna experience personnelle na Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Tukijua jinsi alivyo Mungu wa upendo mpana, upendo wake ni mkubwa, ni pale ambapo ikiwa patakuwepo na shukurani na kuabudu, tutakwenda kuabudu kwa kile kitu ambacho kimetuumiza kwa uzuri. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo adoration ni tendo kubwa ambalo naona wakati unaisha, acha nikate mbio mbio. Kuna mama alitusomea kwa Yohana, wakati tulisoma kitabu cha Yohana sura 4 ile nafikiri mstari wake wa 20 hadi 23 na 4. Hatuna muda tusome. Kuna mambo mawili ambayo imeandikwa katika kitabu cha Yohana kwamba waabuduo halisi lazima wafanye nini? Wamwabudu Mungu katika roho na katika kweli. Cha kwanza, kuabudu Mungu katika kweli ni nini? Watu wanasema tu kuabudu Mungu katika kweli, lakini mwambie ni nini kuabudu Mungu katika kweli? Kifupi, kuabudu Mungu katika kweli ni kumwabudu Mungu sawasawa na neno lake jinsi linavyosema. Bwana Yesu asifiwe.
Mtu akija na maabudu mengine yenye aliko sawa sawa na maneno ya Mungu, sio maabudu ya kweli. Bwana asifiwe. Kuko watu, kuko roho zingine zenye hazipendi watu watumikishe neno la Mungu, wanasema ndio vile vyenu vya mateolojia. Mwa mnawaza mateolojia wote habana roho wa Mungu? Mnawaza mtu akienda ku teolojia ndio roho inaenda? Mtu mwenye kuwa alisoma teolojia na akawa amejazwa na roho wa Mungu ni chuma. Huyo usiguse, sababu ana neema mbili. Ana neema ya ujuzi na ana neema pia ya roho. Iko na connaissance acquise alipata kwa masomo, na iko na connaissance révélée yenye alipata kwa Roho Mtakatifu. Sasa wewe uko na connaissance révélée yenye haiambatanishi na connaissance acquise, kutakuwa mapungufu. Bwana aturumie sana. Bwana aturumie sana. Lazima maneno ya Mungu yawe kwa wingi ndani mwetu, yajae yafurike. Hata katika sifa na maabudu tunatoa maandiko matakatifu, na ile ndio Mungu anapenda sana, sababu Mungu anatamani kusikia kile ambacho yeye amesema, kile ambacho yeye amekiri, na sisi tukikiri. Bwana asifiwe. Kuabudu Mungu katika roho. Mungu ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaenda kwenye huduma ya kimungu ukiwa katika mwili, mambo ya rohoni hautayapokea, hautayaelewa. Ile mambo ya rohoni kwako itakuwa kama ni utupu ama ni upuuzi mtupu. Ndio maana katika kitabu cha Warumi mstari wa 12 nasema tufanywe upya nia zetu. Tufanywe nini? Tufanywe nini? Ni kutengenezwa, utu wa kale uondoke, Mungu afasone, atutengeneze kuwa mali mpya, watu ambao Roho wa Mungu anakarabati. Na watu wanaoishi kiroho ndio watu wakati wanapoingia kwenye maabudu wanalaini, wanajiunganisha na Mungu sababu hawa wako rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunaona hata watu hapa wanaimba, unaona mtu kishi iko tu kimwili, wimbo ya mzuri, unakuratima opportunity za kumuona Mungu sababu ya nyimbo. Unakuta mwenye kwaya iko kama ajali, anaimba imba tu, lakini mtumishi au Mkristo au mwimbaji mwenye unamuona anaingia kwenye roho, anajisahau, anasahau mavazi yake, anasahau yeye mwenyewe. Huyo mtu anapoimba ni mshale, ni neema. Watu wanakula chakula ambacho kinapigwa vizuri na kinabariki watu. Bwana Yesu asifiwe. Zamani waongozi wa kwaya huko wanaongoza chorale, mtu alikuwa anapatia umati mgongo sababu uko naongoza kundi. La, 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 la. Kama ni trois quarts uko naongoza. La, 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 la. Kazi yako ni kuongoza hao. Lakini waimbaji wa leo wameshapatia waimbaji migongo. Wanakuwa watalaku sasa mkanisa. Atalako yake hajali tena hao waimbaji, anajali shangwe, makofi kutoka kwenu. Ndio unakuta mtu sasa anaanza kufanya vyake vyake. Mtu anaanza kufanya fanya bandugu, hata hii mapigo ya mko mnapenda kuungaunga. Bwana, mko na shida gani? Unawaza kabisa sisi tuko na besoin ya ile michezo ya kuvuruga vuruga. Wakati watu wanaanza vile vya kufanya fanya, maana yake roho hakuna tena kitu. Anapenda sasa aonekane iko na kitu kupitia tendo ambalo atalionyesha. Bwana aturumie sana. Walio na roho wa Mungu ya ajabu hawajionyeshake onyeshake. Hata sisi hapa waimbaji tuko tuna deborde waombaji, tunakuwa kama Mafarisayo, tunawaza kuvaa nguo ya mweupe, msalaba mweupe, wanafanya ingirushe, wanaandika huku misalaba mitatu. Wewe unafikiri kwamba utakatifu unaendana na ile ile vazi yako? Bwana kujua uko mlozi, haiko siri. Ukija hapa na kanzu mbele za Mungu anaona huyu mtu kama tumwangushie jiwe, sababu aishashinda kanisa. Pengine viko wanakuja hapa, Miembe ya mwito yetu tena, na yeye ndio iko mule miembe ya mwito. Iko hapa. Unatuharibishia. Wakati haupendi kuokoka, acha. Uko na miaka 20 mkanisa, injili ya kila siku. Unapenda ubembeleze siku gani? Unapenda neema ya wokovu ikuwe siku gani? Na kutangazia wewe mchawi uliye hapa, siri ya kuchunga uchawi ivunjika kwa jina la Yesu. Ivunjika kwa jina la Yesu. Roho wa Mungu akuguse. Roho wa Mungu akuguse. Roho wa Mungu akuguse. Roho wa Mungu akuguse. Akate kamba za uchawi ili uje ushuhudie kwamba yuko Mungu anayeona kwa siri. Wengine wanakuja hapa wanatarishia tu. Mimi ndio kaa kondi. Kaa kondi hauna sauti. Sauti kwa chura. Sasa wanapenda kuonekana, watoto viko na vipawa hapa, wanaimba ka sauti kama mzuri kananyoroka, wapatie waongoze wimbo. Mimi ndio kaa kondi. Bwana aturumie sana. Bwana aturumie sana. Wana wa Mungu, maandiko yanasema hivi: tusikuwe wepesi wa kuingia mbio mbio katika nyumba ya Bwana. Watu wana wepesi sana kukanyaga hata madhabahu, na huko hawajijua jinsi walivyo kwamba wamefarakana na Mungu. Mungu anahitaji kitu cha kwanza ambacho kitaunganisha uhusiano wetu na yeye ni maisha ya utakatifu. Hakuna adoration bila maisha ya utakatifu. Uongo. Maisha ya utakatifu ni hiyo inanoa, inafanya relation yako na Mungu iwe nzuri. Bwana asifiwe. Relation yako na Mungu ukiwa mwabuduo halisi ambaye uko na mashaka, hauko miongoni mwao, wewe uko katika waabudu wa hongo. Bwana aturumie. Kwa hiyo ili tunoe uhusiano wetu na Mungu, maisha ya utakatifu, na ile maisha ya utakatifu itatusaidia kupambana na vikwazo vyote, kupambana. Utashindwa kuabudu katika roho na katika kweli. Kuko watu wengine walimeza tembo, lakini wanapotapika wanatapika mbu. Alimeza dhambi ya uzini, dhambi ya uchawi, dhambi ya mauaji, lakini mkimwambia yule mtu atubu, anakuya kutubu, mimi Mungu anisamehe tu, inakoka nayo ni hasira kupiga piga watoto na kutomboka. Anatosha kaimbu muroho yake, lakini anameza tembo ibaki. Ile tembo ni uchawi, kuna dhambi, anajua iko mchawi. Uko mbele ya mchungaji, si profite, mchungaji atasema kuja ku Nikodemo polepole. Kama waamusho huku kwetu iko nachelewa, kitu kikubwa ambacho kinachelewesha pia ni uchawi. Kuna watu wengine wanakuja hapa kila mwaka hawachelewa. Mnadhania aseme hapa ni watu ya Mungu kabisa, anapenda Mungu. Hapana, biko mumisho kuharibisha nyota, biko mumisho kutega watu. Aseme tuliona hii turu vitu viko nataka kuwa mzuri, anza kuvivuruga. Unakuta mchungaji wa Ingobili shida, huyu angesimamia anapigwa mtego, huyu angekuja wanazuia. Hewa za blockage, hewa za kuweka mazingira ya ibada ikuwe iko nguvu. Roho ya kutokuamini inajaa watu, roho ya kuchukia hii sehemu inaongezeka. Watu wengine ndipo wanaloga hii sehemu, wanatangaza muvichukie, wasivipende, msikuwe mnakuya. Na kweli watu wa roho chache zile za chini bana mezo nene kuchawi ya watakuwa kile kitu kyao, kile kitu kyao, makritiki na makritiki, roho za kichawi. Bwana aturumie sana, Bwana aturumie sana. Hakuna dhambi isiyoweza kusamehewa kama si dhambi ya kufuru Roho Mtakatifu. Wewe uliye hapa usiwe kwazo kwa maabudu yako ya siku zote, sababu ya dhambi ambayo haijaungama. Kikwazo cha pili ni ile nia ya kuwaza kwamba Mungu hakukusamehe. Unajihukumu. Kuko dhambi kweli uliungama kabisa vizuri, lakini unapokumbuka nguvu ya ile dhambi unaanza waza, lakini kweli Mungu anisamehe. Mimi naona hata jinsi watu wanajua kama nilikuwa hivi na hivi, jinsi nimewesha mimba, sitaanza angu kuabudu pale. Nitaikala kwanza niangalie. Na ile inafanya watu wengi badala ya kujitoa wasifu na kuabudu Mungu, ile dhambi ya hukumu Ambayo wanawaza kama ingali Yesu alishaifuta. Kama uliungama kwa moyo wote, Mungu amefuta, ya kale yamepita. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unajiumiza tena mconscience yako, maana kuna kitu kingine kenye au kutosha. Kwa hiyo hiki kinazuia watu wengine kutokujitupa katika kusifu na kuabudu Mungu. Kuna kitu kingine, kutokufundishwa. Mahubiri kama haya makanisa yetu iko dhaifu, haikuwaki. Unakuta mtu anasimama sifa na maabudu kwa maneno mawili pa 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 pa, bwana, makaye iko, masomo iko kuyafundisha Wakristo mwezi miezi mbili kusifu na kuabudu, baelewe. Mtu hatafanya vitu vyenye hakufundishwa, ile nao ni blocage. Makanisa zetu zingine sasa sisi tunakuwa tunahubiri tu ile nyimbo tatu ya watu yote ndio sifa yetu na maabudu. Bwana aturumie sana. Kikwazo cha nne ni ulimwengu jinsi unavyoingizwa kanisani. Vijana wengi wanaosema sisi ndio tuko tunaongoza sifa na maabudu hawana sifa mzuri, hawana image mzuri mbele ya watumishi wa kanisa. Sasa wanafikiri kukuya ingiza ile madansi iliko wanalogota logota ndio sifa na maabudu. Luwe luwe luwe, eh bwana, ala hii kanisa hii hakuna mwana ya Lingala huo. Ile luwe luwe yako yenye uko napenda tuige vya Kongo, tuige vya wapi, aba wazee wabiyui. Wataona sasa kisi eh bwana, vya vijana vinakuwa vingine vingine. Kamata nyimbo zenye tunajua, tuziimbe, tutasifu, tutaabudu kwa mambo yenye tunajua. Lakini utasikia venye mfano waje na maadoration, wanaanza sasa kujitangaza, kujionyesha. Bandugu, tuko mnini? Kuimbia Mungu inakuwa nayo mafia nyingine, ulimtosha wapi? Vile vinakuwa fanya nini msifa na maabudu? Watu wengine hawapendi Mungu aonekane. Ni wao sasa ndio waonekane. Mtu anakuwa anavala veste yenye iko yake. Veste mabuto ilianza hivi ikakuya hivi na kingine hiki na kingine nyuma. Louange adoration. Anapenda kwanza olia kuona Mungu tumuone. Muko mnatuma Mungu asionekane. Mnatuma mwe muonekane mu manyimbo zenu Mungu asionekane. Unawaza Mungu atakuja kubyenu? Mungu hatakuja kubyenu. Mungu mnatuharibishia. Ukipenda na wakati watu wanaanza igaiga makonser. Zamani makanisa yalikuwa yanafanya makonser. Zamani makanisa makwa yalikuwa yanafanya campagne d'evangelisation. Inaenda mahali munaimba kama Wakristo. Banahubiri kama Wakristo. Munamaliza injili inatolewa, watu ngapi waliokoka? Lakini makonser ni materme zenye munaenda munakopa kwa watu wa dunia. Na ukienda kukopa kuni yenye iko na kunyangelele na kunyangelele yake yote utalipa. Sasa unakuingiza moto wa kigeni mkanisa wa kusifu na kuabudu. Inakuwa sasa upige kwanza ka le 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 la lo lo oye baby, huko na tunajuaka, tunajua hii haiko ya Mungu hii. Hii ni moto ya kigeni hii. Huko naingiza mkanisa tusifu na kuabudu na tunaiwa hii ritmo ulipiga hapa ni ya Koffi Olomide. Hii ulipiga hapa ni ya Wenge Muziki. Inakuya fanya nini muibada? Mnakosa inspiration. Kwa nini hamwezi kuomba Mungu awafunulie maritme, mtumike nyimbo zenye zinaongozwa na Roho wa Mungu? Zambi ya dunia inaingia mkanisa. Mtu angali ayaokoka vizuri, angali nakumbuka kubali ya Meladeni na wapi kule ya CCC. Hapa cheza rumba kwa ajili ya Yesu, akukwake rumba kwa ajili ya Yesu haiko. Oh, piga rumba. Ili, ili, ili. Wakati unasema tu rumba kwa ajili ya Yesu, unakumbuka Misri. Wewe ni mwongo. Hapa tuko na vyetu, tuseme vyetu jinsi tunaimbaka. Tuko na mareferensi ya nyimbo za mzuri, nyimbo za mingi, nyimbo za sifa standard, nyimbo za wokovu, kusifu na kuabudu, maelfu ya manyimbo. Tunaikalia tu nyimbo kama ni hii. Mwana wetu, huyo akimaliza mwingine anakamata mlombiwane Yesu ngake. Nyimbo zinajulikana mwa kanisa yetu na vitabu viko pale, nyimbo zingine hawazijuake. Tutazifunza zile manyimbo siku gani? Maadhibisho mko wapi makanisa? Mutaadhibisha watu nyimbo siku gani?
Msikale tu kukotekote watu, huyu alifanya hivi, aliimba mingi, huyu aliongeza. Tufundishe watu nyimbo za kanisa, nyimbo za ibada. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ngoja tumalize. Kuabudu ni kitu ambacho kinakubaliwa kwa wale watakatifu tu. Zaburi ya 115 venye walisoma pale ilisema hivi. Ukiangalia kule mwisho inasema njoni tufanye nini? Pale mwisho inasema hivi, kila mwenye pumzi na amsifu nani? Kwa hiyo hata wapagani wanaamuriwa kuja kusifu Mungu, sababu wanatangaza sifa za Mungu. Sifa ya Mungu ikijempoze mahali, hata kama uko Nebukadneza, hata kama uko nani, sifa ya Mungu ikija, watu wote wanasifu, wanasema hawa watu hawa, hiki kitu hiki, utasifu hata kama hautakiabudu. Tunasikilizana? Hata kama upendi. Hata niwapatie mfano wa mtu mwenye anacheza na ekipe ingine adverse, banampiga korosi ya bien chobo, anaanguka puf. Sasa balipiga chobo gardien wenu, chobo ilikuwa mzuri mpaka utakuta ekipe ile ile ekipe numero 5 na anacheka. Walitambua gardien. Walitambua gardien. Lakini haiko shabaha ya kusema kama ulisifu hii matendo ya adversaire ke unakuwa sambamba na yeye. Amen. Mataifa wanasifu matendo makubwa ya Mungu. Bakisha yaona sema amkusikia, amkuona venye vilipitika mshimbaki. Wale watu liko na Mungu atasifu. Lakini kuabudu muko amo obedience. Muko amo zile sifa za ule mtu zilikuconvaincre, zikakuponda, ukanyenyekea na ukakubali kujiponda na kumwangukia. Hapa maabudu inaanza. Bwana asifiwe sana. Wakristo wengi walijikwaa kwenye miamba, lakini miamba haikuangukia. Wakati mwamba ambaye ni Yesu akikuangukia, anakuponda vilivyo, anaondoa kiburi, anaondoa hali yako ya maisha ya kale, unakuwa mnyofu. Hata ka kitu kadogo hivi unakasikia, unasema yo, Bwana Yesu asifiwe. Unaanguka sababu ulishamjua yule unayemwabudu. Wengine hawana experience personnelle, wanaonaka matendo ya Mungu kuma television, kuma histoire, kuma kitabu cha wimbo ulio cha Samsoni, kitabu sijui cha Nehemia, lakini wao wenyewe hawawezi kushuhudia de leur propre experience matendo ya ajabu ambayo Mungu aliwatendea. Ndio maana hata kusifu kwao na kuabudu kwao ni dhaifu kulingana na jinsi wanavyomjua Mungu. Bwana asifiwe sana. Yule anayemjua Mungu, nikaona kwenye maono, Mungu akanionyesha, nikaona kiti kikubwa, kiti cha ufalme. Unafikiri kwamba kuogopa Mungu kwa Danieli, kuogopa Mungu kwa Yohana aliyekuwa katika kisanga, kuogopa Mungu kwa Yosefu ni sawasawa na wewe mwenye hujaona hata kitu. Ezekieli kisha alikuwa anaona mandoto, Yeremia benye waliona masura ya kutisha ya Mungu. Ule mtu wakati anaona kwenye ndoto kwenyewe, nikaanguka, nikashuka, sababu iko na experience personnel yeye na Mungu. Sasa wakati wa Kristo ni wachanga, hawakomalaki, hawawezi kufanya adoration yenye kumpendeza Mungu, sababu hawajui utaadore nini, utaadmire nini kenye hujui. Ndio maana lazima tuanzie pale ili tuwe waadoratere wazuri. Tuwe kwanza watu ambao tujifunze Mungu ni nani, tumuelewe katika mapana, tuishi jinsi yapendavyo. Pale wakati anatuonyesha mambo kwenye ndoto, tutaamka tukisifu Mungu. Akituonyesha mambo katika maisha, tutajua makuu na tutamtukuza Mungu. Lakini sababu Ukristo wetu tumeshawekea mipaka, tumeshawekea mipaka hata maisha ya maombi. Mkanisa tulianza hapa kwanza asubuhi, Maombi ya kuomba matendo makubwa hapa haipo. Liturgie nazo ni vikwazo. Wimbo moya, maombi ya 2 minutes, mahubiri ya 20 30, unaishia pale, tunamaliza. Tuko mwa ile rythme ya kila siku. Une année, 2 ans, 5 ans, 6 ans, 10 ans, 20 ans, bamoya wanakufa wanaenda mbinguni. Eh bwana, kwa nini hatuwezi experimenter culte moya tunaanza asubuhi mpaka usiku? Mimi ni mtoto wa Kabela. Tuliingia kanisa ya kupokea wageni, ni kanisa ilikuwa inaanza na saa 12 jioni. Banapiga ngoma, tunakaribisha wageni, tunaingia. Bageni wa kutoka milimani, wa kutoka wapi, wa kutoka wapi, tukawakaribisha. Ile ibada inaanza zile saa, ikifika saa 3 za usiku tunamaliza. Bale bageni wenye walikuwa kukambi pale Kabela, nao walikuwa na desturi ya kuanza ibada kuanza saa 4 au saa 3:30, ikifika saa 5 banamaliza, banaenda lala. Na ile masali ya asubuhi ya saa 10 banaingia, ndio ilikuwa makanisa matatu yenye tulikuwa tunajua pale kwetu. Tukaingia mkanisa ya kupokea wageni. Tunapokea wageni, tunapokea wageni, tunapokea wageni, tunapokea wageni. Saa 4, saa 3 tunamaliza, tunashuka. Sie kushuka tunaanza ile kipindi cha gitaramu. Nyimbo zilianza, nyimbo zilipigwa, mvua ikaja. Mvua iko na nyesha, hakuna mwenye alikimbia. Zaidi mvua inapiga, watu wanaongeza bidii ya kuimba na kuomba. Banaenda ingiza tu mavitabu bisirohani, manguo, hakuna mwenye alitosha nguo. Batu wakaimba kumvula ya kweli, batu wakaomba minwi saa 7, saa 8, saa 9 mvula inaisha, ibada iko saa 10. Ile ibada ya asubuhi ile ya watu kwenda kumasali wakakuya ingilia pale saa 11, saa 12 kunakucha. Sisi tukaenda kumasomo, tukawaacha muibada. Tunaenda kumasomo Kalunja, tunakuya tunarudia duze, tunaenda kuta ibada ingali. Ibada inaendelea mpaka 13, inakuwa ibada ya shukurani, inakuwa malizikia na 15. Ilifanya saa ngapi? Ilifanya saa ngapi? Watu waliona mkono wa Mungu, wakupona walipona. Tunatamani hizo ibada. Mwenye atasifu, unawaza aliye na mwana si ana ushuhuda? Sasa wao kuna ushuhuda gani? Hii manyimbo kama ya saa 2 saa 3. Hata mkutano tunaweza kufunuliwa siku moja, tunaanza asubuhi ni kuimba, ni kuomba. Kwaya kwanza muikale kubadi lakini mtaikala kwa pale. Mwe wote hamuna bezo ya maombi. Hamuna bezo ya kuimba. Si tunaikala kwanza hapa, tunaanza pale, hakuna na ushuhuda. Tutaimba hapa, ndio ushuhuda yetu. Tutapiga hapa na Mungu ataonekana, magonjwa yatapona, wenye kuwa na masusia matansho itatoka, wenye kuwa hawana matumaini watapata matumaini, wenye hawajazwaka watajazwa ile siku, wenye hawakuona utukufu wa Mungu watasema leo tumemwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuache ukawaida, tuache mipaka ili tuexperimente neema ya kuweza kusifu na kuabudu Mungu. Acha niombe. Kuko mwenye anapenda tuombe. Sitasema tuombe juu ya nini. Mwenye anapenda tu tuombe apandishe mkono juu. Bwana uonaye kwa siri, unayepeleleza roho zetu na kujua haja za mioyo yetu, naombea wapendwa hawa neema na baraka zote zinazofichwa katika kushukuru, kusifu na kuabudu Mungu. Uwe Mungu unayejibu mahitaji yao. Uwe Mungu unayewaondoa mahali na kuwafikisha mahali, ili watakaporudia wawe na neno la kushukuru na wajikute kwamba katika mioyo na roho zao kuna kitu kimejengwa na kizame kwa utukufu wa Mungu. Amina.